Kwanza hebu nataka ukuwe girlfriend yangu by force by fire. Akaniambia hivyo, nikamwambia ai, mi girlfriend yako huoni vile mimi ni mdogo Mike na mimi ni cousin yako, hata haiwezi work. Mike akaniambia aje ati we tulia, tulia nakuonyesha. Akaniambia aje, si acha nikuonyeshe kitu. Leo niko na surprise yako. Akatoa hivi, alikuwa na ka chain, akakatoa, akaniambia nataka kukupea hii. Nikamwambia ai, hii Mike, kwani mimi ni nani unanipea hii? Si mimi tu ni cousin yako, kwa nini unanipea? Akaniambia aje, wewe chukua, unachukua ama huchukui? Unajua uko kwetu, unajua naweza ambia mamangu na babangu wakufukuze. Akaniambia nikamwambia nikaona imeanza kukua mbaya. Mike akaniambia aje ati hapana, usikuwe hivyo, chukua hii gift. Basi mimi nikachukua. Sasa hapo hivyo kando kulikuwa na kitanda. Mike akanirusha na akaanza kunirape. Nikamwambia Mike aki wacha tu, wacha tu, wacha tu. Mike hakusikia. Kidogo kidogo hivi akamaliza kazi yake na mimi. Nililia, nikalia, nikamwambia Mike aki uishe. Kwani umenifanyia hivi? Kwani umenifanyia hivi? Nikaona ametoa 5,000 kwa mfuko. Akaniambia aje, hii ni yako. Na ukijaribu kuongea, ukijaribu kuambia hivi mamangu ama babangu, utajua tu hujui, I'll kill you.
Hello, what's up, my people? It's your girl, De Coolkid, and welcome back to my YouTube platform. Long time, guys. I really missed you. I don't know if you missed me, but anyways, if you know that you're new here, make sure you subscribe, like, comment, and share. And most importantly, don't forget to turn on the notification bell so that whenever I post any video, at least it notifies you that I brought something new. You need to do the right thing, okay? So guys, with me here, I got this amazing soul over here. You want to know her? I guess you want to know her. So she will just start with a brief introduction about herself, and then tuendelee na story. Hi.
Hi too.
What's your name?
My name is Joy.
Okay. Joy, you're welcome to De Coolkid Show. I've been looking for you for a very long time, and I just thank God I found you. You know, it's good. It's good we share. We share the ideas. We share our pains, what you're going through. So I just, by the way, I heard your story and it really touched me so much. So I had an interest of knowing what really happened. What really happened, because I saw you. I saw you the first day that I saw you, you were on the street really suffering. And I really wanted to know what made you to get away from your home, your original home, your homeland, to the streets. So guys, welcome to my story. This is my story, my pain. Yeah, it's painful. Don't ask me why the title is Pain and Welcome. Anyway, guys, sio time ya jokes. Acha tukue serious sasa. So Joy, so hebu tuambie, who is this Joy and what really happened? What really happened yenye imekufanya ukatoka kwenu hadi ukaamua kwenda kwa streets?
So, mi nilikuwa naishi na my mom na my dad.
Okay.
I was born in 2002.
Okay.
Yeah. So, when I was 5 years old, my dad passed away.
No, so sorry. Sorry.
We were living in a rental house that time.
Okay.
So, the moment my dad passed away, life started to get hard. Maisha ilianza kuwa ngumu, hatukuwa tunaweza hata mama kuwa anaweza kufanya. So, there was this man who used to come to our home. So, after a while, my mom introduced him to me and alisema ati he's my new dad. So, he became my other stepfather.
Okay. So how did you take it? Because I'm so sorry for the past. May his soul rest in peace, okay? So how did you accept it? Were you positive when your mama introduced you to your new daddy? Were you positive into him ama you are negative?
Mi nilimuitikiaga tu. Sikuwa na otherwise. Juu kama ningekataa, mam angejam, angeona ati as in simu appreciate. Sasa ikabidi tu nimuitikie. Hivyo tu. Nilimuitikia tu. Sikuwa na otherwise.
Okay.
Haya. Se nilifika miaka kama 10 hivi. Sasa mama alikuwa
Okay, ngoja Joy, before uende mbali. What was your new dad's occupation? So if you're saying that life was hard, na pia akakuja akawapata kama maisha ni ngumu bado.
Yeye alikuwa anafanyanga kazi gani huo mtu?
Yeye alikuwa huyu ana own matatu. So he used to, alikuwa tuna pesa. Kenye nilinibore na yeye sana ni alikuwa mlevi. Alikuwa analewa ile chakari. Usiku anapiga mlango ati afunguliwe. Juu mama alikuwaga tu mpole. Tu anamfungulia tu. Hakuwa na story mingi. Hey, lakini ulevi yake haikuwa mzuri. Ilikuwa inauma. Lakini hakuna kitu tungefanya.
Okay, so Joy, sasa unajua bado tunataka tujue hii kitu tuelewe vizuri.
Yeah.
Unajua your daddy passed away kama mlikuwa mnaishi kwa rentals, si ndio? Alafu huyu baba akawapata tena kwa rentals, so who was sorting out the bills za hizo nyumba?
Hapana, si baba huyo babangu mpya alikuja, alikuwa na nyumba huko ushago yake. Sasa tulienda kuishi huko.
Oh.
Yeah, alikuwa na nyumba yake yenye ametengeneza, haikuwa ya rental. Ilikuwa tu yenye yeye ameshajiundia.
Okay, na mamako alikuwa anafanyaga kazi gani at that time?
Mama hakuwa na kazi. Yeye hakuwa bado na kazi. Yeye tu alikuwa wamama, si tulikuwa tunaishi kwa ploti, wamama ploti alikuwa na manguo, wanamuitia afue. Yeah. Sasa hiyo tu ndo kazi yake hadi wa leo. Baba sasa alisema ati mama sikuagi anafanya kazi, juu yeye ndo ana provide kila kitu.
Okay. So, tena tuko tu hapo kwa story na ulevi to your new daddy. Okay, venye alikuwa anapiga mamilango anafanya nini? Was there any day that he disrespected your mama by kumpiga ama?
Kuna siku kwanza nakumbuka ilikuwaga kitu kaa saa 3 hivi. Sasa si tulikuwa tumelala, ati mama aliniambiaga ati baba hakuji. Sasa tulishtukia tu mlango tena imeanza kupigwa. Mama akaenda akamfungulia. Mama akamuuliza aje, si ulikuwa umeniambia sikuji? Ukuji? Mama akachapwa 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 na baba. Baba akaanza kusema aje ati nikuje na huku ni kwangu, si huku ni kwangu, kwa nini nisikuje? Si huku ni kwangu. Hivyo mama alichapagwa hiyo siku guy. Kwanza kulikuwa hapo na kifimbo kingine kile kenye tuseme kile kia Masai alichapwa nayo. Kwa inauma sana. Nakumbuka hiyo story walai nasikia tu kulia. Mpaka akachukuaga hizo vitu zenye tulikuwa nazo kwa nyumba, hizo mavyombo manini, akazitupa nje na manguo zetu. Sasa si tukuwa na kitu ya kufanya. Mama analia anamwambia aki atuhurumie. Mimi I was only 6 years old at that time. Nasikia baba ametupa hizo mavitu nje, mimi hadi nashindwa ni nini shida yake. Sikuwa na otherwise. Mom
Na nikuulize aje, acha tu nikukate kidogo. Hiyo time huyu baba akiwapeleka nyumbani kwake huko ushago, alikuwa na mwanamke mwingine ama?
Alikuwa tu peke yake. Nikawa watu hiyo area yao walikuwa wanajua yeye ni mlevi, sasa wanamkataa. Hivyo, lakini hakuwa na mwanamke mwingine.
Alafu after then what really happened?
Haya. Ilikuwaga siku moja nimetoka kuchota maji mtoni.
And by the way, ngoja kwanza nikuulize aje, how old are you now?
Now I'm 23.
You're 23 years old.
Yeah, I'm 23.
Okay, how many are you in your family?
We are only 3.
Okay.
Yeah.
So, okay, tuendelee na story. So what happened next?
Siku moja hivi I was 10 years old. Mama alikuwa amenituma maji mtoni. Akaniambia aje, Joy, ukishachota hiyo maji ukuje upike. Mimi nikasema acha sasa hii Masai nimeenda mapema, acha nilale lale. Nikalala, nikatandika mat hapo chini. Juu kanyumba ketu hakakuwa that fine hivyo sana. Nikalala hapo chini. And then baba akakuja, akaanza kuniguza pole pole akani. Sasa mimi nilikuwa nafikiria ni ndoto. Yaani kuamka hivi nilistuka. Nikamuuliza baba nini unafanya? Akaniambia tulia, tulia, usikuwe na wasiwasi. Hapa niko na kitu yako lakini kienda kufanyia usiambie mom. Akatoa 1000. Hiyo 1000 nilishtuka juu hata baba hakuwahi pea mom pesa yenye imefika 1000. Alikuwa anamwachia 200 siku mzima. Tupate tusipate, bora yako sawa na ameacha pesa, hiyo kitu iko sawa.
Sasa wewe what was your reaction towards this 1000 shillings?
Nilishtuka.
Mimi baba hakuwahi achia mum pesa. Hiyo ndio kitu hapo ilikuwa imenishtua. Hakuwahi mwachia pesa.
Na wewe uliaccept pesa?
Asikuchukua. Juu nilikuwa nashindwa, ai, kwa nini nichukue na mama hana saa hiyo? Nilishtuka sana by the way.
Alafu sasa nikuulize aje? Hii ni nini yenye alikuwa anakuambia umfanyie, akufanyie? Hii ni nini alikuwa anakuambia atakufanyia na usiambie mama yako?
Alikuwa anataka ati aniguze, aniguze, aniguze kabisa na nisiambie mama. Aniguze tu kila mahali mwili yangu, lakini mimi nilikuwa nastuka. Nikamwambia hapana, haki ata, lakini yeye aliendelea tu ile anafikiria, anaona kaa tunacheza cheza, lakini intentions zake ni mbaya. Nilikataa niguze guze, akaanza kunipiga, akanipiga, akanipiga, afu akatoka. Jioni kurudi, iliendelea hivyo siku kadhaa. Jioni kurudi siku moja, akaambia aje mam, nikapata kwanza ametupa vitu zetu nje. Ametupa kila kitu nje. Sasa hiyo siku mam nilimpata, nilikuwa nimeenda kuchota maji. Ilikuwa kitu kaa saa 12 hapo. Kurudi kapata mama hapo nje. Mam alikuwa anasema aje, nilikuwa namsikia tu akisema, aki Baba Joe usikuwe hivyo, Baba Joe usikuwe hivyo. Mimi baba nikampata akimpigia makelele, akimwambia sijui nini nini, akimwambia sijui nini nini. Alafu sasa baba kidogo kidogo akafunga mlango na mama akabaki hapo nje. Mimi nikaenda nikauliza mam ni nini shida. Mama akaanza kuniambia ati babako anasema ati umsikilizi na ati wewe si mtoto wake. Hiyo kitu iliniuma. Na veni haya, alafu kidogo kidogo tena baba akafungua mlango akatuingisha ndani. Mama akamuuliza aje, ni nini shida siku hizi uko hivi? Baba akaanza kusema aje ati huyu mtoto wako hata anisikilizi. Kwanza aliniibia 1,000. Mama akaniangalia hivi, he, 1,000 na unaona anatuachia 200 kila siku Shiro. Mimi nikamwambia aje, mama hapana, mama hapana, usikuwe hivyo mama. Mimi ni uongo, mimi siwezi iba hata hiyo pesa. Kwa nini niibe? Na najua shida zenye tunapitia. Mama akamwamini. Hai. Ikafikaga nilikuwa naenda shule, natokea, nafanya kazi za usafi, kila kitu nilikuwa nafanya. Sasa siku moja anti yangu wa huku hivi Kakamega akapigia mamangu simu ati niende nikakaa huko kwao. Si mimi nikaenda. Mama au anti yangu alituma fare na nikaenda. Haya. Mimi kwenda mamangu akasema aje na ubehave usikuwe mtoto mbaya. Mimi nikasema sawa. Haya. Kufika huko nikapata wako watu watatu. Huyu anti yangu, bwana yake na wa mtoto wao, kijana mkubwa wako university. Haya. Wakanipea room yangu. Huko kulikuwa maisha raha. Yaani, oh, anti yangu tu alikuwa ananionyesha upendo, upendo, upendo. Siku moja tulikuwa mimi na uncle yangu sitting room. Anti yangu alikuwa ameenda kazi na huyo kijana wake alikuwa ameenda, huyo kijana wake alikuwa anaitwa Mike, alikuwa ameenda huko hivyo shule. Haya. Sasa mimi nimekaa hapo tu naona TV. Kidogo kidogo nikaona uncle yangu ananiita. Akaniambia aje, Joyce, ukuje ukae hapa karibu na mimi. Nikamwambia, he, uncle. Lakini juu sikuwa nafikiria mabaya, nikaenda tu nikakaa hapo kando yake. Akaniambia aje, Joy, si unakuwaga mrembo. Mi nikaanza kushtuka, nashindwa kwani nini hizi ameanza tena kuniambia, nini ameanza kunifanyia, nini ameanza kuniambia. Lakini sikujaligi hivyo sana. Lakini nilikuwa nimeshtuka. Haya, akaanza kuniambia aje, unajua mi nakutaka. Nikamwambia, ai, uncle, mi ni mdogo sana. By that time I was 11 years old. Akaniambia, mi unajua Joy, mi nakutaka. Nikamwambia uncle, mimi? Akaniambia, wewe. Akaniambia aje ati usikuwe hivyo Joy, usikuwe hivyo. Mi nikamwambia uncle aje sasa. Mzuri wa bahati ya Mungu, sio auntie yangu ndo alikuwa anatokea kazi. Akaingia, akaniambia, hata yeye alishtuka kutuona tumekaa hivyo, lakini sidhani kama alifikiria kitu mbaya. Akatuuliza aje, leo mmeamua aje mkakaa kiti moja hivyo mnapiga story? Uncle wangu akamwambia aje, ai, kwani sifai kupiga story hivyo na yeye, si ni wetu bado? Akasema aje, sawa, pigeni tu story. Auntie yangu akaingishaga hizo vitu alikuwa amekuja na masapa hivyo mafruits, akapeleka huko hivyo jikoni. Haya. Kidogo kidogo hivi, huyo mtoto wake akakuja.
Mtoto wake kumwangalia tu hivi akanifinyia macho. Nikashtuka, nikashtuka, nikashtuka. Nashindwa sasa hizi ni manini zimeanza kunifuata. Haya. Kidogo kidogo hivi tena huyo siku moja huyo anko wangu na anti yangu walikuwa wameenda out wawili. Haya, and then huyo cousin yangu akasimamaga hapo akaanza kuniuliza aje ati Joe rada, sikuja hata tucheze cheze huku kwa bedroom. Nikamwambia ai Mike, si tucheze tu hapa. Akaniambia aje hapana, nataka tucheze bedroom. Nikamuuliza ai game gani tena? Akaniambia aje ati wewe kuja nikuonyeshe. Sasa mimi sikuwa nafikiria mabaya, si nikaenda. Akaanza kunichezesha chezesha, akiniguzaguza private parts zangu. Akanishika hivi akanirusha kwa kitanda, akaniuliza Joy nikuonyeshe game poa. Nikamuuliza game gani hiyo? Game gani hiyo? Tati ananiambia aje ati hapa niko na game poa nataka kukuonyesha. Nikamwambia ai Mike, game gani hii tena? Akaniambia aje we tulia tulia. Mungu asanti tena. Tukasikia anko yangu na anti yangu amerudi. Sasa Mike akaanza kuulizwa aje, nini umepeleka mtoto mdogo hivi bedroom? Anko yangu alikuwa amekasirika. Mike akasema aje, ai baba, si nilikuwa naenda kumchezesha. Akasema aje, hapana, unapeleka hivyo mtoto bedroom, huwezi chezea sitting room. Mike akaanza kukasirika na akaenda bedroom yake na akajilock huko ndani. Next day ilikuwaga birthday ya Mike. Sasa aka-invite all his friends. Mike akaanza kuniambia aje ati kuja huku back doors nikuonyeshe kitu. Mi kuingia back doors, Mike akaanza kuniambia aje, Joy, leo mi nakutaka, mi nakutaka. Mi nikaanza kushindwa ni nini tena shida huku. Nikamwambia aje, sawa. And then sasa Mike akaniambia aje nimpeleke kwa nyumba ingine hapo yenye ataendea hizo gifts zake ati mabeshte wako alikuwa amemletea ameziacha huko ati aende. Si tukaenda huko hivyo na Mike. Mike akafunga, mi tukaingia huko ndani ya hiyo nyumba. Mike akaanza kuniambia aje, enda ile side nichukue hizi ziko hapa chini ya kitanda. Mike nyuma yangu akaivite akaenda akafunga mlango mbio. Kufunga mlango na nguvu, nikashindwa, nikamuuliza, kwani nini unafunga hivyo mlango na nguvu? Akaniambia aje, wewe tulia, usikuwe na wasiwasi, tulia, usikuwe na wasiwasi. Mike akaniambia aje ati kwanza hebu nataka ukuwe girlfriend yangu by force by fire. Akaniambia hivyo, nikamwambia ai, mi girlfriend yako huoni vile mimi ni mdogo Mike na mimi ni cousin yako, hata haiwezi work. Mike akaniambia aje ati wewe tulia, tulia nakuonyesha. Akaniambia aje, si acha nikuonyeshe kitu. Leo niko na surprise yako. Akatoa hivi, alikuwa na ka chain, akakatoa, akaniambia nataka kukupea hii. Nikamwambia ai, hii Mike, kwani mimi ni nani unanipea hii? Si mimi tu ni cousin yako, kwa nini unanipea? Akaniambia aje, wewe chukua, unachukua ama uchukui? Unajua uko kwetu, unajua naweza ambia mamangu na babangu wakufukuze. Akaniambia, nikamwambia, nikaona imeanza kukua mbaya. Mike akaniambia aje ati hapana, usikuwe hivyo, chukua hii gift. Basi mimi nikachukua. Sasa hapo hivyo kando kulikuwa na kitanda. Mike akanirusha na akaanza kunirape. Nikamwambia Mike akiwacha tu, wacha tu, wacha tu. Mike hakusikia. Kidogo kidogo hivi akamaliza kazi yake na mimi. Nililia, nikalia, nikamwambia Mike akiuishe, kwani umenifanyia hivi? Kwani umenifanyia hivi? Nikaona ametoa 5,000 kwa mfuko. Akaniambia aje, hii ni yako. Na ukijaribu kuongea, ukijaribu kuambia hivi mamangu ama babangu, utajua tu hujui, I'll kill you. Nikastuka, nikastuka. Kwa kitu kama 6 hivi jioni, tukarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba, akaniambia aje, tulikuwa kwa mlango, akaniambia nimesikia mamangu wako. Nisikie tu umenena hata neno moja kunihusu, utajua hujui. Si tukaingia hivyo. Machozi zilikuwa macho red, macho red. Auntie yangu sijui alinotice nini, akaniambia aje ati hey, Shiro, nini macho red hivyo? Nikamwambia auntie naumwa na kichwa. Mike akaongezea haraka haraka ati tumetoka huku hivi kutembea na ananiambia ati anaumwa na kichwa, so nimemleta tu apumzike. Ah, mimi nikaenda kwa nyumba nikalala. Haya, kapita siku kama 2 hivi. Haya, siku moja tulikuwa sasa hata tukikula dining namaliza tu haraka haraka, namwambia good night, naenda najifungia kwa room yangu juu ya uoga, nastuka nastuka nastuka. Nikamwambiaga sasa auntie yangu akakujaga siku moja akaniuliza, akaniambia aje ati Shiro, si tunataka kukuacha huku, ukae huku na anko yako, si naenda graduation na naenda ku clearance ya Mike shule yao. Sasa mimi nikamwambia aje, ai auntie, si muende hata na anko pia. Akaniambia aje, hapana, we ni mgonjwa, unahitaji mtu wa kukuangalia. Auntie yangu akasema na tunaenda saa hii, si tutaonana jioni. Nikamwambia sawa. Kidogo kidogo sijui nini hiyo siku nini ilikuwa imeingilia anko yangu kabisa kabisa kabisa. Si mamangu alitoka hivi kaisha 10 minutes hivi. Huyo akaingia anko yangu kwa room yangu. He, nikashindwa ni nini shida. Akaingia tu hivyo once. Sure. Akaniambia leo nataka unipe. Nilikuwa nimeshtuka roho juu. Akaniambia je, leo nataka unipe. Nikamwambia kukupea nini? Si unakula kwangu, si unakula kwangu. Leo nataka unipe. Akaniambia aje ati usiponipe unatoka huku na utairudi. Sasa akaanza kuniguza guza, akaanza kutoa mashati, malongi. Kidogo kidogo anti yangu akapiga simu. In the action kwenda kuchukulia hapo nje, dirisha ilikuwa open. Mi nikatoroka nje. Nikatoroka na sikuwahi taka kuangalia nyuma juu ningeangalia nyuma nione anko yangu walai hata ningeanguka tu chini. So kenye nilifanya, nilienda tu nikatoroka, nikatoroka, nikafika kwa streets. Nikaona acha tu nikaage huku kaa watu wengine wenye wanaishigi huko. Maisha ikikuwa ngumu acha ikuwe tu ngumu. Kenye itanifanyikia inifanyikie, lakini as long as nisiyuko kwa mikono mabaya kama hiyo ya kuteseka teseka. Nikaona hivyo tu.
Okay. We, Joy, pole. So we mwenyewe unaenda church?
Kitambo senye dad, before my dad passed and my mom, tulikuwa tunaenda church ingine huku hivi huku chini hivi. Tulikuwa tunaenda tunakaa huko hivyo. Tulikuwa tunaenda kanisa. But the moment my dad passed, hatukuendaga kanisa. Tuliachaga kanisa kabisa kabisa.
Okay, so Joy, right now I know you passed through a lot. I'm very sorry. God is gonna bless you somewhere better. So for now, are you planning to go back home ama bado unataka kuendelea kukaa kwa streets?
Kurudi huko hapana. Mi maisha nimeona huko na anko yangu na huyo mtoto wake, siwezi rudi huko. Acha tu nikae tu huku kwa streets, mahali niko na peace, niko na amani, niko na marafiki wenye wananijali jali kiasi. Hii life, mimi hata nikikuwa tuseme sina chakula hivi, kuna hapa hoteli hapa hivi chini, naenda nafanya hapo hivyo kazi. Naambia aje huyo mtu wa hoteli, si uniache nikuoshee hizi vyombo, afu unipe hata kachakula kadogo. Juu mtu wa hoteli ako na roho, ananipea tu hiyo kazi, nafanya, nafanya. Jioni ananipea chakula na tupesa kidogo. Nikienda kumfagilia, fagia hoteli, napewa hata kashati hivi ama kanguo. Yeah.
We. Okay, Joy, I'm very sorry. I'm very, very sorry for passing through a lot. I know it is not your fault. I know it's your fault, yeah. So, where is your mom right now that we are speaking? Unajua penye yako hata?
Hata sijui kaa ako alive ama alikufa. Sijui kabisa. Hata maanko wangu sijui hata kama wananijaligi walimwambia niko wapi. He, hata sijui. Nahurumia mamangu sana mahali ako. Na kaa ako mbinguni, may her soul rest in peace. I know this.
So Joy, I'm very sorry and I guess after the show I'll give you something. Hata kama ni manguo kama hivi tano na pesa kidogo, at least you go and sort yourself out, okay? Anyway, guys, thank you so much for watching my show. I've been your host, De Coolkid, and I'm still reminding you, if you know that you're new here, make sure you subscribe, like, comment, and share. And most importantly, don't forget to turn on the notification bell. Whoever is wishing or is willing to help Joy out, please, kindly just comment down there so that tukupatie direction, at least tuweze kumsaidia. Okay? Anyway, guys, thank you so much. See you next time. Kaboom.